Na mimi nilishangazwa, niwe mkweli, kwa maana kwamba unaona kwa mfano neno rasilimali ni neno ambalo mtu akisikia vyombo vya habari sijui nini, anaweza kuwa anakutana nalo kila siku, lakini mtu kuweza aweze kukuelezea rasilimali ni nini, unaona kunakuwa kama ugumu.
Naam.
Hicho kitu cha kwanza tukutana nacho, na hicho nilijifunza pia kwenye haya maneno ambayo yapo kwenye mazingira. Muda fulani unaona pengine watu labda hawachukui hatua kwa sababu hivi vitu hawavifahamu hata vyenyewe vinamaanisha nini. So cha kwanza kulikuwa kuna watu kuchanganya baadhi ya vitu, mtu rasilimali anajua ni mali asili, umeona kuna hivyo vitu.
Basi tutumie wakati huu kumfahamisha mtazamaji ni nini maana kamili ya neno rasilimali. Huenda na yeye anakutana nalo kila wakati, lakini maana yake kamili haifahamu.
Okay, rasilimali katika swala zima la mabadiliko ya tabia nchi, rasilimali katika maneno tu lenyewe ni vitu ambavyo vinachochea jambo fulani kuweza kufanikisha. Na rasilimali maana yake ni kwamba aidha inaweza kuwa rasilimali fedha au rasilimali watu. Kwa hiyo tunaposema mabadiliko ya tabia, rasilimali katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, inamaanisha kwamba sana sana ni watu pamoja na fedha. Serikali huwa inatenga fedha kila mwaka kwenye bajeti zake kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Utasikia kuna pesa zimetengwa kwa ajili ya kupanda miti, kampeni mbalimbali, hizo zote ni rasilimali. Lakini pia watu pia ni sehemu ya rasilimali kubwa, kwa sababu watu ndio ambao tuna nafasi kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira, kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ili kuwa na jamii ambayo ina ustawi na kuwa na kizazi ambacho kitachokuja kiweze kuwa na kuishi sehemu ambayo kuna usalama katika dunia.
Naam. Na je, hii njia ya vijiwe vya kahawa imeleta matokeo yoyote labda katika kufikisha nyie ujumbe katika jamii? Matokeo yake yapoje hasa?
Matokeo ni na kusema, unajua kuna matokeo ya aina mbili.
Naam.
Niseme aina mbili au tuseme ni aina tatu. Kuna matokeo ya awali, huwa kuna matokeo ya kati na kuna matokeo ya muda mrefu. Mradi wetu mpaka sasa hivi tumefanya miezi miwili. Sitokuwa mkweli kusema kwamba tumeshapata matokeo ya muda mrefu, sababu matokeo ya muda mrefu katika program, unapopanga program ni kitu ambacho unaweza kukiona kuanzia miezi 3 mpaka miezi 6. Matokeo ya muda mrefu ni ya wale watu ambao unaona maisha yao yamebadilika. Lakini nao tumeshaanza kupata matokeo sana ya huu muda, tutasema ya muda mfupi, kwa maana kwamba unaona kwenye vijiji vyetu tunapoenda kuna watu wameshaanza kufanya michakato ya kuanzisha kamati ambazo zitakuwa zinatoa elimu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Unaona pia kuna mwitikio mkubwa wa serikali za mitaa kutaka kupewa mafunzo zaidi juu ya masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, na wao waenda wakatoa kwa raia wao. Kuna mwitikio mkubwa pia wa viongozi wa mashina kutaka kuwa sehemu ya wao pia nani kwenye hizi video kama kuwa wanahusishwa ili wao pia wanatoa elimu kwa raia wao. Kwa mabadiliko yale ya muda mfupi, na sisi tumeweka target zetu na indicators. Kwa hiyo mabadiliko ya muda mfupi tayari tumeshaanza kuona kuna cha kwanza tunahitaji kwanza ni kuona mwitikio. Jamii ina respond vipi, inaitikia vipi juu ya kile kitu ambacho unawapelekea. Matokeo ya muda wa kati ni kuona sasa kuna baadhi ya actions zinaanza kuchukuliwa, watu wanaanza kutenda. Okay, tumezungumza swala la kamati, kamati imeundwa. Lakini je, hii kamati na yenyewe pia ili kuweza kufanya kazi, kuna mambo mbalimbali iweze kufanya kazi. Kuna mambo sijui ya rasilimali fedha ili kuweza kuhakikisha kazi zao wanaweza kufanya kwa ufanisi. Na mtikio muda mrefu sasa ni kuona kwamba okay, hii kamati tangu imeundwa kwa mfano mpaka sasa hivi baada ya kutoa elimu, athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa upande wa maeneo kama ya Tandale zimeweza kupungua kwa kiasi gani? Mwanzo mwaka jana kulikuwa kuna mafuriko sana, watu walipata nani, walipelekea nyumba zao kuweza kuhama, lakini mwaka huu hapana, kwa sababu kamati imeweza kutoa elimu, watu sasa hawatupi taka kwenye miundombinu, mvua zikinyesha maji yana outlet yanatoka kwenye miundombinu yake, kwa hiyo mafuriko yameweza kutoka. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo tunavilenga na tunakwenda kuvifanyia kazi. Na ni kwamba ujue kila community ambao, kila jamii ambayo unaenda una iface ambayo tunaifikia, wanakuwa wana athari zake ambazo wanazipitia. Athari, changamoto za mabadiliko ya tabia nchi za Tandale hauwezi kuziona sana labda kwa Oysterbay. Kwa Tandale wajua watakwambia mafuriko. Oysterbay hawezi kukwambia mafuriko. Unaelewa? Wengine wenyewe watakwambia kitu nani, kitu fulani, labda watakwambia labda watu wanatupa sana taka kwenye masuala ya kwenye nani, kwenye fukwe, kwa hiyo inawaathiri. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tunakuwa tunajaribu kwenda navyo.
Sawa, shukran Hassan Kiyungi. Tuna mengi ya kuzungumza lakini muda hautuungi mkono. Nikirudi kwako mtazamaji wa Mlimani TV, Kama ndo kwanza unajiunga nasi, mada ilikuwa ni rasilimali katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Je, jamii inatambua? Hapa siku hii ya leo sikuwa peke yangu, niko na mgeni hapa ambaye yeye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya MEMA Tanzania, Bwana Hassan Kiyungi. Shukrani sana kwa kufika studio zetu za Mlimani kwa siku hii ya leo.
Asante sana.
Na nakuomba tu siku nyingine tukikuhitaji basi utuonyeshe ushirikiano kama wa siku hii ya leo.
Asante, nashukuru.
Na mtazamaji, jina langu ni Sabrina Omari. Nikusihi tu usitoke katika runinga yako. Kipindi kinachofuata ni Jahara sehemu ya pili ambacho kitaletwa kwenu na Robert Mihayo.